Ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kupitia teknolojia cha muhimu sana? So hiyo ndio chimba yetu ya leo. Sister, our introduction please.
Okay. Kwa majina naitwa Rehema Kayombo, natokea Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, nachukua kozi ya Business Administration in Human Resources Management. Ni mbunge wa DBA HRM, lakini pia ni naibu waziri wa Public Relations and External Affairs.
Hivi mna bunge lenu kabisa ni?
Yeah, tuna bunge letu.
I want to know that kwa sababu yani hapo mzee jitambulishe pia.
Mi
Speaker pia yupo.
Yeah, yupo speaker.
All right.
kwa majina mi naitwa Julius Ruben. Nasoma pale kozi ya marketing, ninatokea chuo cha CBE.
Wewe sio diwani au nini? Sio mbunge.
Mi ni raia tu ambaye
Wewe raia tu ambao ndo mnawapigaga hawa makula na nini.
msanii wao,
Nice.
Hivi hivi hamnaga ya madiwani?
mkali wao.
No, hamna madiwani. Kunakuwa na rais, waziri, mbunge, waziri mkuu. Yeah.
Sasa wewe si wewe unaulizaje hilo swali?
We
Ah, no man, no.
Tumbue, tumbue.
No, wewe unaulizaje hilo swali?
kuna vitu
Subiri wewe si rais wa vyuo na nini na nini na nini na nini.
ndio maana nakwambia hivi.
Rais huyo.
Kwenda kuna mfumo wao umeanzishwa huko chini
Ah, no bwana, huu sio mfumo wa jana au leo
Yeah, no, no.
nikauban mapema.
bwana.
Unakuta kuna watu washajianzishia huko diwani chini na nini.
Sikiliza wewe, hivi vyeo vya kupewa hivi. Sasa hivi tunaanza kuwatafuta hawa wafanyakazi hewa.
Nataka mtumbue rais.
Hapana, tunaanza bidi kutumbue, urudie tume kwanza. Unakuwaje hujui? Anyway, umejifunza nini kutoka teknolojia? Yaani labda kitu gani kimekuimpress kutoka teknolojia kwa miaka hii ya sasa hivi?
Kiukweli katika miaka ya sasa hivi ni vingi sana tunavyojifunza. Tumejifunza na still bado tunajifunza kupitia teknolojia. Kwa mimi binafsi ni mengi nimejifunza kupitia teknolojia, of course. Kuna mapishi.
All right, yeah, true.
Yes, kuna urembo, kuna vitu vingi of course, yeah, tunajifunza kupitia teknolojia.
Of course. Bibi amejifunza upishi na urembo and she's
Yeah.
Yeah.
still doing that. Mimi kitu ambacho nimejifunza kutoka teknolojia, teknolojia imejua kutenganisha watu. Yeah.
Kivipi?
Kivipi?
Kivipi hapo?
Zamani kulikuwa tunaonana kirahisi sana.
Yes.
Zamani tulikuwa tukitaka kupiga story tunakutana, tunakaa tunapiga story.
Ndio.
Zamani ilikuwa tukikaa sehemu hivi tunaweza tukapiga story tukacheka ndugu na jamaa pasipo kujali ni nini kimepostiwa Instagram na nini na nini. Imefika point sasa hivi tukikaa sehemu utasikia mtu anakuambia nimekutumia kitu DM hapo kicheki. Sijui umenielewa?
Yes. Yes.
Yes.
Hamna tena yule ukaribu wa umeona hiki. Na nimefika point kwamba tukikaa tu hapa kwa hapa bado tunatumiana vitu, nimekutumia picha. Sio kwamba angalia au sio umenielewa?
Bado hivyo vitu kwenye simu.
Yaani nilichojifunza kwenye teknolojia ni kwamba imejua kuwaweka watu mbali. You know, hatutembeleani siku hizi, tukishapigiana FaceTime video call imeisha.
Video call ya.
Birthday siku hizi, zamani mtu alikuwa anakuletea zawadi tunakutana, mtu sasa hivi anakutumia pesa, au kama sio pesa basi anakutumia hata emoji tu ya makopakopa na maua ua nini, imeisha.
Imeisha hiyo.
Zamani ilikuwa mtu kukuface kukwambia bwana umekosea, ilikuwa ni ngumu sana unajua eh.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni rahisi kutokana na teknolojia, mtu anaweza kutukanana, watu wanaweza wakatupiana vijembe mpaka wakasema huyu ni haiwezekani, kuna mtu anakuwa anapigana naye sasa hivi. Hebu ngoja tuangalie nani ambaye kijembe gani kitakuwa kinamhusu. Sijui umenielewa, yani teknolojia imejua kuwatenganisha watu, ndugu jamaa na marafiki.
Mm.
Mama upo nimekutumia hela hapo basi sawa, fresh imeisha hiyo.
Yeah.
Mtu hajamuona mamake miaka miwili mitatu.
True. True.
Unajua wewe unaenda Moshi, ukifika kweli nipigie niongee na watu wote, yani hamna tena ile.
Na mama.
So I think nimejifunza hicho kwamba teknolojia ukiacha kurahisisha maisha pia imeweka watu mbali mbali.
Yeah.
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 Lakini kwa namna moja inaweza kuwa ni positive au negative.
Hiyo ni negative kaka.
Negative.
Ni negative kwa sababu at the end of the day unaweza ukawa hujaonana na mtu mwaka mzima kwa sababu mmerahisisha maisha yenu kwa kutumia teknolojia and then akapass away. Ile bond inakuwa haipo, unajua tena eh? Kwa sababu kuna wale watu ambao mnatengeneza bond kwa kuonana.
Mm.
Kuna mtu hata ukimuuliza mara mwisho unapiga picha na mama yako ilikuwa ni lini, kumbuki, au baba yake.
Yeah.
Umeona?
Mm.
So ni negative, sidhani kama ni positive.
Kwa kweli.
Kila kitu ambacho kina positive lazima kiwe na negative pia.
Of course.
Hamna kitu ambacho kina upande wa positive peke yake ya.
Ya mimi nimeona negative kwenye hili swala. Mimi sitaki kuona hiyo positivity.
Hiyo ni view yako.
Wala positivity.
Yeah, sitaki kuona positivity yani. I miss that vibe ya kukutana, kupiga story, you know.
Sorry, yeah.
Tofauti na ile tunaweza tukatoka wote tukakubaliana tunaenda sehemu.
Lakini tukafika pale stori za mwanzo dakika 10 zilizofuata zote
Kila mtu yuko hapa.
Kila mtu yuko na simu ya ni kitu ambacho
kila mtu yuko na simu yake, kila mtu ana snap chakula. Njoo nipige picha. Ushatembea na mtu anakuambia nipige picha, nipige picha, nipige picha, nipige picha.
Kila kituo.
Watu wanasema hii sasa si uajiri tu mpiga picha.
Yes.
Ndio.
Uwe na kameramani wako unatembea naye.
Cameraman wako. Mi kwenye teknolojia nimejifunza katika engo ya biashara sana sana. Sasa hivi kufanya biashara imekuwa rahisi sana tofauti na zamani, unajua eh?
Yes.
Ndio, ndio.
Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi unaweza kucheck product na ukafanyiwa delivery hata kama uko mbali kiasi gani.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani imerahisisha sana kwenye biashara. Biashara imekuwa rahisi tofauti na zamani. Utoke hapa uende mpaka Tabora ukafanya biashara, lakini sasa hivi mtu wa Tabora anaweza kuona product zako kupitia Instagram, kupitia Facebook, akachukua namba akakupigia ukamtumia.
Sure.
Yeah,
Course.
Umeona eh?
of course.
So kuna namna fulani biashara zimekuwa nyepesi sana kupitia
Yeah, of
All right.
technology.
course.
Mzee hapo wewe umeona ni kipi ambacho umejifunza kutoka kwenye teknolojia kwa mwaka huu sasa?
Mimi nilichojifunza katika teknolojia ya sasa hivi kwamba kama alivyosema kaka hapo kwamba teknolojia sasa hivi imekuwa imerahisisha sana katika kazi za watu.
Msogeze tu mic karibu, yes.
Kwamba ukiangalia kama kwa mfano unaweza kufanya business wewe uko hapa lakini unaenda kufanya kazi na mtu wa nje. Sababu yote ni teknolojia pia imeweka pamoja. Ni kama inaweka kama katika interaction.
Of course.
Bora unakuwa na interactions. Wa nje anaweza kufanya issue huko lakini wa huko anaweza kufanya kule.
True that. Kweli.
Ndio.
Nice one, nice one.
Yeah.
Hapo
Mimi nahisi kwenye kufanya research za mambo tofauti tofauti, it's easier kupata information nyingi kwa sababu ya teknolojia. Mfano kwa wanafunzi, mimi kazi zangu baadhi ninazozifanya needs a lot of research kwenye mambo mengi ambayo sometimes maybe ingekugharimu labda kwenda hadi mkoani ukaingia huko, lakini vitu vingi tayari viko vimeshawekwa kwenye mitandao na nini, so inakuwa inarahisisha kazi, elimu and stuffs like that. Kwa wanawake sisi, kama mimi napenda masuala ya mavazi na nini, it's easier kwenda kuangalia cha kuvaa, cha
Yes.
pia teknolojia inasaidia kujua kalenda zenu.
kufanya. Yes, yani sihitaji kuona, yani naangalia tu
Bwana,
Yeah, ni mambo mengi.
leo nikoje, niko safe, niko danger, leo naweza nikaruka na Simba.
kuna hii simu imetoka hivi karibuni mpya hii sasa hivi. Hadi akishika tu mdada hivi inasema bwana huyu sasa hivi operation system.
Yuko
Akishika tu simu inapima joto.
hiyo nzuri sana.
Unataka hii?
So naweza nikaitaka kwa ajili ya mdada wangu labda au mdogo wangu wa kike.
Oya, twende kwenye short break, ladies and gentlemen. We'll be right back. Don't go anywhere. 5SELEKT show ambayo iko hewani right now.